Mfululizo wa matukio ya abiria wa gari moshi zinazoelekea mkoani Kigoma kukwama mkoani Dodoma imenilazimu kutumia zaidi ya saa 2 kuzihesabu kilomita 112 hadi kufika eneo la katikati ya Makutupora na Salanda ambako TRC walipaeleza kuwa ndio chanzo cha kadhia hiyo baada ya ajali ya treni la mizigo kutokea katika kipande hicho. Kazi iliyofanywa usiku na mchana hatimaye imezaa matunda.
Ikabidi kuanza kutengeneza njia ambayo tumebadilisha almost sleeper kama 1200, lakini pia na reli kama 24. Ndio maana kazi imekuwa ni kubwa, lakini matarajio ilikuwa ni kufungua mapema sana. Ndio maana treni zetu za abiria tulizisogeza kwa kuwa na uhakika kwamba tutafungua njia mapema, lakini hitilafu ilipojitokeza ya kreni yetu kushindwa kufanya kazi kwa hitilafu za kiufundi, basi ndio maana tumefikia hatua hii, lakini tumefanya usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafungua njia. Kwa hiyo tunaomba radhi tu wa Tanzania na wasafiri wetu ambao wanategemea shirika la reli.
Ule usemi usemao baada ya dhiki ni faraja, hakika unadhihirika hapa kwa hisia walizonazo abiria hawa ambao walipitia msoto kwa muda mchache, lakini hivi sasa wanaelekea safari yao.
Najisikia vizuri maana tumelalamika sana kuhusu safari. Kama hivi tuna watoto, tunateseka kulala, tunasimamishwa maporini, huduma hakuna, ila tulikuwa tujaelewa tatizo ni nini. Lakini tumefika eneo la tukio tumeona kazi ilikuwa kubwa sana.
Kiukweli zimefanyika jitihada kubwa, tunashukuru kwa hilo. Mwanzo tulilalamika sana, tunahisi kwamba makusudi, lakini kweli ajali ilikuwa kubwa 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 kweli. Kwa hiyo tuwapongeze kwa jitihada zenu waandishi wa habari, mmekesha muda mwingi.
Hapa ni stesheni ya Salanda ambapo tunashuhudia gari moshi zilizokwama mkoani Dodoma hatimaye zote sasa zinatamatika kupita hapa kuelekea mkoani Kigoma, na hili linakuwa la mwisho likitanguliwa na la kwanza lilipita hapa majira ya saa 9 usiku. Ahmad Ali, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.